Hey yo, what's up? Welcome to my other video. It's your boy again, Kasy, aka Kasy Dollar. Yeah, and I'm back again with another video. And today I'm about to reveal the saddest truth about trading. So, truth namba moja kuhusu trading ni kwamba trading is not what you think, kwamba all you see is Instagram, watu wanapost like lavish lifestyle, having a lot of money, maybe a lot of luxurious things. And people, they are just trying to get you, to get your money, to get things from you. But in reality ni kwamba trading, it is not about giving you a lavish lifestyle or giving you a expensive lifestyle. Ni kazi kama kazi nyingine, inahitaji discipline, inahitaji umakini, and sio kwamba trading forex ndio inaweza kukupa wewe hela za rahisi au hela za haraka, but ni kwamba tu people are trying, wamejionea kwamba kuna opportunity kwenye trading, watu wana picha fulani kwenye akili zao, so they're just trying to show it to you kwamba kweli trading inaweza ikakuprovide these opportunities, ili tu wakuuzie maybe courses, robots, signals and other stuff. Lakini trading ni kama biashara nyingine, you need discipline, you need consistency, and it is not guaranteed. Kama biashara nyingine, trading is also not guaranteed. It can be either profits or loss. So sio kwamba trading is just about profits or making money. It's also about losing money. Actually, most of the traders, 90% of traders lose money. So it's not that easy. It's so hard. You need to stay consistent and grind, grind, grind. Ni kwamba trading is a very boring and lonely path kama ukiamua kuitake. Ndio unaweza ukapata mentor akakumentor akakufundisha kila kitu anachojua yeye kuhusu trading, but still unahitaji kuweka muda wako chini, kufocus, kuanalyze charts, kuzoea charts, kwa sababu yeye mentor wako hata kama ana experience kiasi gani, huwezi ukawa na hiyo experience na wewe hata kama kufundisha vipi, unabidi wewe mwenyewe utumie dedication yako kuweza ku apply cha kufundisha na wewe pia kuweza kujionea what's really going on in the market. Ambacho kinahuzunisha sana and the most saddest part about trading. In reality, trading ni kwa ajili ya matajiri na hiyo ndo reality. So sisi ambao sio in that levels, tukijaribu trading inabidi ili uweze kufika matokeo ambayo unatakiwa, ili uweze ku make something out of trading, unabidi uwe na extra efforts ambazo unazifanya. Yani kama ule tajiri anafanya kazi masaa 5 kwa siku, wewe unabidi ufanye 2 times au 3 times kwa siku ili kuweza kufikia pale, kwa sababu trading, it is a rich people's game. So kama wewe unakuwa na mtaji mdogo and everything, unabidi uwe na extra efforts ili ukaweze ku make something out of trading. So trading kwa sisi ambao ni low levels, sio kama matajiri wako juu, you just need to put a lot of time, which may make you most of the time locking in, analyzing the charts, yani inabidi uwe hivyo, yani uwe karibu na charts, kwa sababu matajiri wenyewe ni most of them ni swing traders. Anachukua trade yake, anakaa miezi, anakuja kuiangalia. Wewe unabidi wewe uweze, I don't mean this by disrespecting you, but you cannot hold kwa mtaji mdogo, huwezi uka hold trades za day, za daily, za monthly swing trading. Huwezi uka trade mtaji mdogo, hatuwezi tuka hold trades za daily, za monthly, aka swing trading, hatuwezi tuka hold kwa muda mrefu kwa sababu our capitals are small. So all we need is being day traders, kwa kuingia kwenye maybe 1 hour 15 minutes, kuingia na kutoka, cause it's not so risky, kwa sababu hizo capital kubwa kama walizonazo hao in the other levels matajiri, we don't have them. So we need to stay locked in kuweza kuangalia opportunities ambazo zitapatikana, kwa sababu tukimiss chance kidogo tuna miss opportunities. So inabidi obvious tuchukue muda mwingi kuanalyze, kuweza kujua tunakosea wapi in a very short time frame. Sio kama wao ambao wanafanya swing trading, ni baada ya muda mrefu ndo unakuja kuangalia matokeo yake matokeo uliyoyapata, either umewin au umelose. Lakini sisi inabidi kila siku daily wewe kwenye markets unaangalia the what progress yako and unajua uko wapi, umefikia wapi. So that saddest part nyingine about trading, sometimes you can get lucky. Unaweza ukajikuta umeanza ku make profits within, umejifunza within a month, within a week umeanza ku make profits and Kaanza kuishi ile lavish lifestyle, kukopa watu hela zaidi, kuongeza kwenye trading, lakini kumbe you only got lucky, sio kwamba you have the skills. You have the skills which are required. So trading can sometimes get lucky and you have to know about it. Na wewe umejipanga kwamba what if this winning streak ikiisha, hii luck ya winning streak ikiisha, what happens? Are you having what it takes to keep on making money on trading? So sometimes you may get lucky and you should stay in a humble position, kwamba usijiweke juu sana, ili one day hiyo luck yako ikiisha, maybe winning streak ikaisha, usiende ukafall apart tena kwanza kwenda kwenye negative, labda kwenye madeni, ulikuwa ushakopa hela nyingi ukawa una trade, lakini winning streak yako ghafla ikaisha and you only start getting losses na uka lose all the money. So because you need an edge, you need to create an edge. Na edge yako wewe na edge ya mentor wako na edge ya rafiki yako ni tofauti. Everyone has his own psychology, his own problems, his own capital, his own financial level. So edge yako na rafiki yako zatofautiana. So you just need to put a lot of time so as to find your edge. Ukifundishwa hata kama na mentor, a very big mentor in the world mkubwa, lakini kama yeye yani always yeye atakuwa yuko level tofauti na ambao uko wewe, maybe ana more capital, ana more experience. So you also need an edge. You also need to stay in locking in most of the time, analyzing the markets so as you can also create your own edge ambayo inaendana na maisha yako mwenyewe na uwezo wako mwenyewe na saikolojia yako mwenyewe. So kufundishwa peke yake kwenye trading haiwezi kutosha, hata ufundishwe na mentor gani, hata ulipie kozi ya dola milioni ngapi, if you don't lock in and find your own edge, you will never make it out in trading. Kwa nini trading ni hard business model to do? Ni kwamba trading will need you to change yourself. Yani uliokuwa mwanzoni na utakaenda mtu ambao utakuwa ili kuweza kuwa a profitable trader ni watu wawili tofauti. So kama hauko ready kuacha tabia zako za zamani, expectations zako za zamani, hautakuwa ready kuachana nazo ili uwe a new person ambao sasa utaweza ku accept hizo habits ambazo what it takes you to be a profitable trader. So trading can change who you are and you have to accept that and become a really new person, which is not easy. It is not easy to change a person who you are. So trading is still not easy. If you are weak, you cannot handle this pressure. So nasema yote haya kutokana na my own experience in trading, sio kwamba I know everything. Ni experience yangu ya mimi ya mwaka mmoja and ndio vitu ambavyo nimevi experience katika trading. So kama una chochote cha kuongezea, cha kunishauri, maybe you can add it in the comments ili na sisi tuweze kujifunza. But hivyo ndio vitu ambavyo mimi nimejifunza na naamini every trader should consider this advice. Also, kitu kingine ambacho kinaumiza kuhusu trading ni kwamba a lot of people won't again give trust in you. Wazazi wako ukiwaambia nafanya forex trading, some wanaweza wakakubali wakakupa chance ya kujaribu, lakini most of them watajua kwamba, kwa sababu wazazi wetu most of them wanajua kwamba shule ndo the only way of us to succeed. So ukianza kuambia mambo tena ya forex trading, yani they like wanakuona tena yani ume lose your focus, ume lose your life, you are losing your life, you are wasting your time. Wanakuona kama vile ni mtu ambao unaanza wenyewe wanaterm kama michezo ya kihuni labda maybe au michezo ambao hivyo, lakini they really don't know the truth kwamba trading it can change someone's life. Ni kwamba tu wahuni wamekuwa wengi, so that's inaharibu picha nzima ya trading. Lakini ukiweza kufuatilia few people ambao ni legit traders ambao wanafanya vizuri, ukaget a good role model, a good mentor, I hope everything will be fine. But get ready to lose a lot of friends, kwa sababu wengi watakukatisha tamaa and you won't be ready for that. You must let them go. Be ready to kukatishwa tamaa and your own relatives, so you must not listen to them sometimes and focus. Na wenyewe wakishaanza kuona matokeo, they will come back to you and regret what they said or what the advice they give. So all you need to do is prove them wrong. So do not give up. Keep your head down, go. That's why I'm saying this path is lonely because you should shut your ears and keep following your dreams. Baada ya kusema yote hayo ni kwamba at the end of every hard journey is always great life. So with all those being said, ukiweza kufocus, put your head down for some time, Grind, kuelewa markets zinataka nini, markets zinafanya vipi, to find the edge which is working for you, strategy which is working for you, to dedicate a lot of your time to understand the markets. At the end, my friend, it's only good life. You can get a good life through trading. It is well promised if you put what it takes, and you can change your life completely through trading forex. So all you need is to take some time, lock in. It is not forever. It's some time only ambayo itaweza kuchukua wewe. Some can take 2 years, 1 year. So you need to be patient. Sijasema kwamba you isolate yourself from the world, no. Nimesema kwamba you need to put, yani muda ambao ulikuwa maybe unatumia kufanya vitu visivyokuwa na maana, playing video games, scrolling through social media, watching television, upunguze, uweke muda wa kufanya trading, uwe umededicate huo muda wa kufanya trading, cause hizo ndo habits pekee ambazo zinaku let you down. Inabidi uwe so dedicated. Kama ulikuwa unachelewa kuamka, inabidi sasa uanze kuwahi kuamka. Sorry, my hand is getting pain because I don't have equipment. So ndo hivyo. Kama wewe ni trader, pia kama wewe sio trader, kama umeelewa content hii, kama umeweza kuelewa what I mean, please consider subscribing. My goal is to reach 50 subscribers. Currently nishafika nusu and I'm very thankful. Thank you all guys who subscribe in my channel. And I also only not talk about trading. Vitu vyovyote ambavyo I experience in my life, I'm here to talk to you guys, open up about what I feel, so as we cannot feel alone in this lonely path. So subscribe, like, comment. What do you think? What should I improve? What should I add in it? Add some of your ideas. And yeah, so I'm rooting for you in succeeding in anything you do, and I wish you all the best. Thank you for watching. Bye.